Miongoni mwa mechi ambayo hutakiwi kuipa 100% ya ushindi ni dabi. Sasa ya, hii ni dabi wao wanavyosema, lakini hii ni mechi ya kawaida
Kwa sasa hivi ni dabi. Wewe unasemaje? Kama ya Mtibwa Sugar.
kama ya Namungo alomfunga Azam.
Kwa hiyo utakuwa na hofu ukiingia uwanjani.
Yes, lakini kwa ambavyo inaitwa lazima tumelikuta ili jina tunaishi tu humo. Yes. Kwa hiyo binafsi yangu mimi unauona ni mchezo ambao sisi binafsi tunataka tuanzie tulipoishia.
Oh.
Pale ambapo watachagua sasa tuanzie tulipoishia Tanga ama kwenye ligi kuu. Wao watachagua tuanzie tulipoishia kwa Kibu Denis ama kwa Al Salim.
Okay.
Wao watachagua kati ya pilau ama makande. Lakini sisi tunahitaji kuchukua alama tatu kutoka kwao na inawezekana.
Okay.
Robertinho toka akutane na hao ambao unawazungumzia hajawahi kufungwa kabisa.
Robertinho yeye kufungwa na Yanga hiyo.
Hajawahi kufungwa na Yanga, na sidhani kama itakuja kutokea.
Na Yanga. Uzani
Kama itakuja kutokea labda ndotoni, na hiyo ndoto ikitokea tutasimama na kusema astaghfir.
ikitokea
Lazima ukemee pepo.
lazima ukemee pepo.
Hiyo ndoto ukiiota lazima ukemee pepo. Lakini kiukweli tarehe 5 waandishi wa habari mtaenjoy.
Tutaenjoy sana.
Mtapata content.
Kuna Pacome, kuna Max Nzengeli, kuna Stephen Aziz Ki. Hawa watu watatu wana goli 14.
Ndio.
Si unajua eh?
Ndio.
Stephen Aziz Ki na goli 6, Max Nzengeli 5, Pacome goli 3.
Yes. Ndio.
Mnakwenda tarehe 5. Wamba wamewaka sana.
Ndio.
Upati mgagasiko moyo hapa.
Ah, nisike bwana, yaani shida una force niwe na pressure.
Eh?
Yaani una pressure. Mimi nacheza na Al Ahly nimerelax.
Eh.
Unakuja kunitajia vitimu vidogo vidogo, yani nicheze nianze kupata pressure ya nini? Alafu kwenye benchi yuko Robertinho mzee wa Sambaroketo ambao hawajawahi kumfunga hata mara moja.
Okay. Ndio.
Na hii energy ambayo ameihifadhi Robertinho ni kwa ajili yao tu kwenda kuwafundisha boli, namna ambavyo mpira unapaswa kucheza, namna ambavyo unachoma mic, namna ambavyo pointi tatu zinatakiwa kutafutwa. Kwa hiyo mimi sidhani kama eti hii ni jambo la kuwaza. Siki bwana. Si jambo la kuwaza hili.
Kwa jambo jepesi sana.
Vitu vidogo kaka.
Wacha we.
Vitu vidogo sana. Huko sisi tutajiandaa, tutavaa vizuri. Na hii ni mechi ya kuvaa suti. Kama kuna mwana Msimbazi ana kasuti kake, hata kama zile suti za Karume, wewe njoo umetupia suti.
Okay.
Uhakika.
Uhakika.
Jenerali karudi kwenye mfumo.
Wacha we.
Wakiingia kwenye mfumo akijichanganya, tumewakosa kosa goli 3-4.
Na hiyo ni taarifa kutoka K Mziwanda. Asante sana.
Mmemaliza eh?
3-0. Sawa.
3-0. Nashukuru.